Moja ya nyimbo ambayo watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu kuisikia masikioni mwao ni nyimbo ambayo ameimba Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Uno, ambayo kama unakumbuka wiki chache ambazo zilipita Harmonize aliweza kuposti cover ya nyimbo hiyo na akasema kwamba anaiachia next week, lakini ilipofika wiki hiyo ambayo aliweza kuitaja nyimbo hiyo haikutoka, na maswali mengi watu wakasema kwamba Harmonize inakuwaje tena nyimbo hiyo unakuwa ni ngumu sana kuitoa, ama kuna ugumu gani ambao unaingia katikati yake ambao unakufanya nyimbo hiyo usiachie. Hayo ndio maswali ya mashabiki ambao walikuwa wanasubiri sana nyimbo hiyo, lakini Harmonize aka share tena kwenye akaunti yake ya Instagram akasema kwamba new music 2020, na watu wakajiuliza kwamba Harmonize anaachia nyimbo mpya mwaka 2020 ama inakuwaje? Kwa sababu kila siku anatupigia kalenda, anatuambia kwamba nyimbo mpya ataiachia, lakini hadi leo hatuoni nyimbo hiyo. Lakini Harmonize tena akasema kwamba ataachia nyimbo hiyo hivi karibuni. Watu wakaweka maswali mengi, ni nini ambacho kinaendelea, na kuweka maswali mengine ambayo wanajiuliza kwamba nyimbo hiyo itakuwaje, itakuwa ni mziki wa aina gani, na atakuwa ameimba peke yake ama kuna msanii ambaye atakuwa amemshirikisha. Lakini siku chache zikapita tena Harmonize akaposti cover ya nyimbo hiyo ambayo inajulikana kwa jina la Uno, na akasema kwamba hivi karibuni nitaweza kuiachia, lakini watu wakawa wanasubiri huku na huku, ila Harmonize akawa anapost kila siku habari mpya, mara hivi mara hivi, kitendo ambacho mashabiki zake walikuwa hawaelewi nini ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye nyimbo hiyo. Lakini usiku wa jana akasema kwamba ikifika saa 6 nyimbo hiyo basi mimi nitakuwa nimeiachia saa 6 ya tarehe 24, ambako pia aliweza kusema kwamba atafanya party ya kuirelease nyimbo hiyo ambayo amesema kwamba atafanya party maeneo ya Masaki kule ambako siku ya leo anaweza kuifanyia party. Lakini akaposti tena video ya style ya kucheza nyimbo yake hiyo ya Uno, ambako aliweza kuweka video hiyo kwenye mtandao wake ya Instagram. Watu wakaweka makomenti mengi tu ambayo alikuwa anasema kwamba da, umetisha kinoma noma, hiyo style ambayo unacheza ni style fulani hivi amazing sana. Ila ikapita masaa machache fulani akasema kwamba nyimbo tayari imetoka, watu wakaingia kwenye mitandao ya kijamii na akaiona, na kila mtu akaanza kutoa comment yake, baadhi wakisema kwamba nyimbo ni kali, lakini hawawezi kukubali yote. Wapo baadhi ambao wamesema kwamba nyimbo ni mbaya. Lakini pia kwa upande wako pia utaniachia comment kwenye comment section uniambie kwamba nyimbo ya Harmonize ambayo ameitoa ambayo inafahamika kwa jina la Uno, kwa upande wako je, unahisi kwamba ameweza kupatia yani kali ama mbaya? Kwa upande wako utaniachia comment. Lakini gumzo zaidi kwenye nyimbo hiyo ni kutokana na mistari ambayo ameweza kuitumia. Nyimbo hiyo ukisikiliza unaweza kupata mistari mbalimbali, lakini ametajwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambako mstari huo ambao umemtaja Diamond umesema hivi: uno la Diamond lina mtesa Zari the Boss Lady. Na tunafahamu kabisa kwamba Zari the Boss Lady alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, ambako aliweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini kulikuwa na tofauti mbalimbali ambazo zilitokea ilipelekea Diamond Platnumz aachane na bimdada Zari the Boss Lady. So nyimbo hiyo imeonekana kuibua hisia zingine tena kwamba Zari the Boss Lady sasa hivi anateseka na penzi ambalo amelikosa kwa Diamond Platnumz, ama mpenzi wake wa zamani huyu Diamond Platnumz, ambaye sasa hivi Diamond yuko na bimdada kutoka kule Kenya Tanasha Donna, ambaye ameweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye hadi sasa hivi hajajulikana anaitwa nani, lakini anafahamika tu kwamba mtoto wa kiume ndo ambaye ameweza kupatikana. Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi na watu wanasema kwamba Diamond Platnumz na Harmonize sasa hivi ni watu ambao design kama watakuwa wanatumiana kwenye nyimbo zao, yani watakuwa wanaimbana sana kwa sababu wanatengeneza attention kwa mashabiki. Lakini watu wanasema kwamba Harmonize amekuwa ni msaliti, na kama hivi ambavyo ameweza kuachia nyimbo yake mpya, ametafuta interview mbalimbali ambazo kwa siku ya leo anazifanya, lakini interview kubwa ambayo watu wengi wamestuka kuona Harmonize sasa hivi ameondoka WCB, lakini anaenda kufanya interview kwenye kituo cha Clouds FM. So kumekuwa na story nyingi na leo anaweza kufanya interview hiyo kwa muda mrefu sana. Harmonize hakuwahi kupata airtime pale Clouds, na hata ngoma zake ambazo alikuwa anaziachia hazikuwahi kusikika kwenye redio hiyo ya Clouds FM. So leo anapata bahati tena kusikika kupitia zile mic za Clouds Media pale Clouds FM anaweza kuwa kusikika mara ya pili tena kwa mara nyingine, ama tuseme hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na story hizo, lakini pia Harmonize pia ameweza kupost kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba atakuwepo pale kwenye kipindi cha XXL ambacho kinaweza kuruka live tena kupitia mtandao wa YouTube kwenye akaunti ya Clouds Media. So tufuatilia interview ambayo atafanya na maswali ambayo ataulizwa. Watu wengi wamesema kwamba ataulizwa kuhusiana na kuondoka kwa WCB pale Harmonize. So kumekuwa na story hizo. Niachie comment yako kwenye comment section, niambie kwa upande wako, je, unahisi kwamba Harmonize kwa upande huu hapo ambao amehamia kwa upande wa Clouds amepatia ama vipi ama anazingua? Utaniachia comment kwenye comment section ambako utaniambia tu kuhusiana na issue hii hapo. Endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itaendelea kukupa update ambako tutaweka hapo hapa.